AM Online TV.
Hongereni sana kwa kufika katika mwaliko huu. Tunafahamu ni tukio kubwa sana. Mama mkurugenzi, hongera sana kwa vision kubwa ulionayo ya kuhakikisha kwamba kila mwaka wanawake hawa wanaisherehekea siku hii, lakini tukushukuru kwa kututoa out. Mungu akubariki, akuzidishie hiyo vision, lakini vile vile akupe afya njema ya kuendelea kutimiza majukumu yako. Ninaomba leo hotuba yangu fupi iwalenge wanawake wote walioko ndani ya ukumbi huu na ambao wako nje ya ukumbi huu. Naomba twende tukae mabalozi. Kwanza kabisa ninaomba jioni hii nikupe ujumbe mwanamke shupavu, mwanamke chuma ulioko ndani ya ukumbi huu, upo kwa sababu kubwa ya kusudi la Mungu. Nikuhakikishie tu kwamba hauko kwa bahati mbaya. Upo kwa sababu kubwa ya kusudi la Mungu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii pekee kabisa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwanamke chuma, chuma cha nguvu, ambaye ni modo wetu, na wanawake wote wa Tanzania tunajisifia na tunamshukuru Mungu kwa kutuletea yule mama ambaye ameongeza thamani ya mwanamke katika nchi yetu. Mama Samia oye! Wote ni mashahidi kazi kubwa anayeifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali. Mama yule amekuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya nchi na nje ya nchi, kitaifa na kimataifa. Mama yule amepewa upeo mkubwa, mama mwenye upendo, mama mwenye uthubutu mkubwa, mama ambaye amethubutu kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunaenda sambamba na maendeleo makubwa. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wanawake walioaminiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ndani ya chama na kwenye serikali. Kwa kipekee kabisa madiwani wangu wote wanawake, naomba msimame niwaone. Wanawake hawa wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Kazi kubwa wanaoifanya madiwani hawa kiukweli utasema ni wanaume. Hapo ndio ninapoamini kwamba wanawake ni chuma na ni chuma cha maendeleo. Wanawake hawa hawarudi nyuma, muda wote wako kifua mbele kuhakikisha kwamba wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wetu wa Ushetu kaka yangu Peter Cherehani. Mimi niwapongeze sana wanawake. Hapa tunaye mama mchungaji, najua aliongea, lakini tunaye mjasiriamali dada yangu Salome, alitupa elimu kubwa ya kuthubutu na ameongea maneno mengi. Hivyo ni kuhakikishie mwanamke ulioko ndani ya ukumbi huu siku ya leo, kwanza hujachelewa. Tunaomba ukathubutu, ndiyo inawezekana. Lakini tunaona mfano mkubwa unaofanywa na dada yetu mkurugenzi wa Gold FM. Jambo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Huyu ni mwanamke mmoja aliyesimama akakaa, akatafakari, akathubutu na ikawezekana. Hivyo tulivyoingia kwenye ukumbi huu tusitoke kama tulivyoingia. Tutoke tukiwa tumejifunza jambo.
Kwa sababu ninaamini njia mojawapo ya kujifunza ni pamoja na kukutana kama hivi. Tumekaa kwenye meza hizo, tuko watu tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Tunajifunza mambo mengi, tunapeana uzoefu, lakini tunapeana fursa. Alikwisha kusema hapa dada yangu Salome, akasema sisi wanawake tusiogope kujaribu, tusiogope kuthubutu, na akatoa mwanga, lakini akatoa njia. Akasema mwanamke yoyote anyanyuke aende akamtafute, amwambie siri ya mafanikio. Wanawake oye! Na ndio inavyotakiwa kwa wanawake. Wanawake tushikane mikono, wanawake tupeane fursa, wanawake tufundishane, wanawake tusioneane wivu. Zile nyakati za wivu zimeisha. Twendeni tuige kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wanawake twendeni na hiyo fursa, tusirudi nyuma. Sisi ni wanawake wa shoka, wanawake wa chuma, na inawezekana. Kuna neno moja mwanzoni walikuwa wanalisema, adui wa mwanamke ni mwanamke. Binafsi siamini kupitia neno hilo. Mimi ninaamini mafanikio ya mwanamke yanaletwa na mwanamke mwenzake. Kwa sababu tuko nyakati tofauti. Tuko enzi ambazo zimepitwa na zile za kuvutana mashati na magauni. Mwanamke mwenzetu anapoenda mbele, eti mwingine aje amvute arudi nyuma, hiyo haipo. Wanawake tujiamini na tuthubutu. Lakini pamoja na hayo, wanawake tuna jukumu kubwa. Jukumu tulilonalo wanawake, kwanza sisi ni mama, sisi ni viongozi, sisi ndio wa kulijenga taifa letu. Tukiangalia mifano, hata tunapoenda makanisani, wanaoomboleza na kuombea kanisa ni wanawake, au uongo? Ni kina nani wanaoomboleza jamani? Wanawake si ndio wanaomboleza? Sasa tunachoogopa ni nini? Ina maana kwamba Mungu ametupa fursa kubwa. Mungu ametupa zawadi kubwa. Mungu ametupa nguvu kubwa. Yaani wewe kuitwa tu mwanamke ni sifa mojawapo ya kutakiwa kujiamini. Tusiogope. Tunaelewana ndugu zangu? Wanawake wenzangu, tunaelewana? Usiogope kuthubutu. Twendeni tukathubutu. Leo zimejengeka fikra. Zimejengeka fikra kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sisi sio viumbe dhaifu. Tumeaminiwa na tumeona viongozi walioaminiwa wanafanya vizuri. Wanawake wanapiga magoti kusimamisha na kuegemeza kanisa. Wanawake wanapiga goti kuliegemeza taifa. Wanawake ndio walezi bora wa watoto na wa baba zetu nyumbani. Uongo kweli? Sasa inakuwaje mwanamke uwe kiumbe dhaifu? Haiwezekani. Niendelee kuwaomba wanawake wote, kwanza niwatie moyo, mnaweza. Lakini niendelee kuwaomba wanawake tutimize wajibu wetu. Tusiwe waoga, tusirudi nyuma, tusonge mbele, inawezekana. Ukiona mwanamke mwenzako amefanikiwa, mtafute, mwambie, niambie siri ya mafanikio yako. Ninaamini kabisa wanawake tunapendana na utaenda kupata mafanikio. Lakini hata tukisoma katika Biblia, Biblia inatuambia mwanamke mwenye hekima anawahi kuamka kitandani kabla ya wengine hawajaamka. Nia na madhumuni ni kuiombea familia yake, kuliombea taifa, kumwombea mume wake na kuhakikisha watoto wanaoga, wanakunywa chai na wanaenda shuleni. Sasa Imagine, siamini kama ndani ya ukumbi huu leo kuna mwanamke mpaka saa 4 anavuta shuka, alafu anafika mahali anasema kwamba hivi nitafanikiwaje? Achia shuka mwanamke, achia shuka, wahi kuamka asubuhi, nenda katafute mafanikio hata ya kuuliza ushauri kwa mwanamke mwenzako. Mwanamke chuma, mwanamke chuma. Ndugu zangu, mimi nina imani kubwa kwamba mwanamke yoyote anaweza. Nina imani kubwa kwamba kuna muda wanawake hatujaamua, lakini tukiamua, ninaamini matajiri wakubwa walioshika uchumi mkubwa, mimi ninaamini ni wanawake. Ninaamini ni wanawake, tutimize wajibu wetu. Lakini tunajua mafanikio ya mwanamke na kina baba nao wapo. Ndugu zangu, tuendelee kujitahidi tuwalee hawa baba vizuri, si ndio? Tusiwatupe, si ndio? Siamini kwamba leo wewe ukiwa mama ukawa kiongozi mkubwa, Mungu akakubariki ukawa bilionea, wewe mwanamke utanyanyuka na kuanza kudharau familia yako. Hiyo ipo kweli? Siamini kama mwanamke wa hivyo yupo. Mimi ni kuombe, Mungu atakapokufanikisha usisahau wajibu wako. Mungu atakapokufanikisha usisahau wajibu wako. Simama kama mama, lea familia, mpende huyo ndio mume wako Mungu aliyekupa, hata kama umemzidi kipato, umemzidi, wewe ni kiongozi mkubwa. Mimi ninaamini kuna baraka wengine wanawake tunajifungia wenyewe. Tunajifungia kwa sababu wanasema hivi, mwanamke akifanikiwa anajigeuza kuwa mwanaume ndani ya nyumba. Inawezekana? Na Mungu mara nyingi anapenda kumfanikisha mwanamke, kama kauli yetu inavyosema kwamba ukimtumia mwanamke, tunaelewa ndugu zangu, italeta mafanikio katika taifa, si ndio? Sasa Mungu anataka akutumie jioni ya leo. Unaenda kuwa mfereji, unaenda kufanikiwa, hakikisha ule unyevu unyevu unabariki na wengine, usibadilike ukaenda ukawa laana, ukaenda ukawa lawama ya familia. Wanawake oye! Wanawake hoye!
AM Online TV.